Wakati jeshi la polisi mkoani Mwanza likiendelea na operesheni mbalimbali za kudhibiti biashara ya ngono inayofanywa na madadapoa mkoani humo, mkuu wa wilaya Ilemela Bwana Hassan Masala amemwelekeza mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza kuanza mara moja taratibu za ujenzi wa uzio pamoja na kufunga taa katika maeneo yote ya wazi katika shule ya msingi Kitangiri iliyopo katika kata ya Kitangiri ndani ya manispaa hiyo ili kudhibiti athari za moja kwa moja kwa wanafunzi zitokanazo na biashara ya ngono inayofanywa na madadapoa, ikiwemo watoto kuchezea vitu vilivyotumiwa na madada hao, ikiwemo kupuliza kondom zilizotumika zinazotajwa kuwa na madhara kwa watoto kiafya.
Nimekuja kwa sababu natambua hapa zipo changamoto. Ziko changamoto ambazo tuna wajibu wa kuzitatua. Ziko zinazohitaji utatuzi wa haraka. Ziko zinazohitaji maandalizi kuzitatua. Lakini maandalizi hayo hayapaswi kutuchukua muda mrefu, ili tuokoe kizazi na ndoto za hawa watoto wetu walioko hapa. Tunatambua jitihada ambazo wenzetu wengine wameendelea kuzifanya. Zipo ambazo zimeanza kuzaa matunda, lakini zipo ambazo bado zinahitaji tuongeze nguvu ya ziada. Liko jambo kubwa Mheshimiwa Diwani umelizungumza hapa, swala la muingiliano wa shughuli za kijamii na shughuli hizi zinazoendelea hapa za kutengeneza wataalamu wa kesho. Haihitaji elimu kubwa kutambua malezi na makuzi ya mtoto. Na watoto wadogo wanajifunza vitu wakiwa na umri mdogo. Sio naeleweka nikizungumza hivi? Nazungumza kama mzazi ambaye ninao watoto, lakini nazungumza kama mwalimu ambaye natambua ukikosea sehemu wapi unaweza ukatengeneza tatizo kubwa zaidi. Wale wenye professional ya ualimu wanaelewa tunachozungumza. Umri huu wa watoto wa shule ya msingi tulionao hapa ndio umri ambao utaenda kuamua feti yao mbele ikoje. Kama mtoto wa darasa la 3 anajua kwamba kwenye mazingira haya tayari kuna mwingiliano na madada poa, naamini mnakiona kitu gani ambacho tunaenda kukitengeneza mbele ya safari. Tunaweza tusikione leo, lakini baada ya muda mfupi ujao tutegemee kutengeneza kizazi kile kile ambacho kitakuwa kina rotate. Yaani mtoto leo anakasirika kwa sababu anaona hamna uzio, madada poa wanaingia, anaanza kujiuliza dada poa ni nani na anafanya shughuli gani. Akimaliza darasa la 7 au hata kabla hajamaliza, likely na yeye anaweza akaingia kwenye chain hiyo hiyo, kwa sababu anaona ni kitu ambacho kilikuwapo, kimeonwa, hakijatolewa maelekezo na hakina maamuzi. Kwa hiyo kumbe ni kitu ambacho kinakubalika kwenye jamii. Si ndio wazee? Kwa hiyo tunalo jukumu la kuwalinda, kuwalea hawa watoto kwa gharama yoyote ile. Na Mwanza sisi sio wahanga wa jambo hili peke yetu. Kwenye miji mikubwa mingi changamoto hii ya kuwa na hii kitu nafikiri wenyewe mtakuwa mashahidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, yako maeneo hawa watu wanatoka wapi? Wakimaliza shughuli zao wanaenda wapi? Inaweza ikawa ndani ya mtaa, inaweza kuwa nje ya mtaa. Kuna information lazima tuzidisclose. Unaweza ukawa unamsubiria mtu hapa saa 8, saa 9, lakini akimaliza kuna anakoenda kuhifadhiwa. Wapi mtu huyu anahifadhiwa? Hapa wengi wanatoka maeneo mbalimbali, sio Kitangiri peke yake. Utafiti wa hayo tayari tumeshafanya. Tofauti na ilivyo kule ambako kuna senta maalum, ukienda unawakuta watu wako sehemu moja, unasema hili ni dangulo, mnaweza mkaenda pale, lakini kwa huku kesi yake ni ya tofauti kidogo. Ndio maana jambo hili namna ya kulishughulikia linahitaji matumizi makubwa ya akili kuliko hata ya nguvu. Nitumie nafasi hii kumshukuru mbunge baada ya hii changamoto na katika kutusaidia kuona namna tunavyoweza kukabiliana nayo, amefunga taa hapa zipatazo 3. Moja ile pale getini, zingine mbili nafikiri zinaendelea huko. Zinafanya kazi bado. Naomba tumshukuru na yeye kama kiongozi wetu, kama mzazi, lakini pia kama mdau ameguswa na hili.
Na diwani, katika introduction yako umezungumza hapo, tukifunga taa labda watu wanaweza wakaona aibu na labda inaweza ikasaidia kukimbiza hao watu, maana mtu muovu hawezi kufanya uovu kwenye mwanga, au sio? Kwa hiyo jitihada hizi alizozifanya Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi mwenye shule, tunatamani na wewe utuambie tunao mkakati gani wa kuongeza taa kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha wakati wa usiku maeneo haya yanabaki kuwa salama. Na mkurugenzi, maelekezo yangu, kazi tunayoianza lazima iishe, iwe kwa kutoa hela eneo lolote tulete hapa, ije hapa, tuje tukamilishe kazi hii ya kujenga ukuta wa hii shule. Sio, mnanielewa wazee? Sasa na nyinyi mkimaliza kikao hiki nendeni muone namna mnavyoweza kupata hiyo nguvu kazi. Mtendaji, tutaomba usimamie. Hauwezi usiicheleweshe hii kazi, uniambie mimi nitafute watu waje wachimbe ili tuanze hii kazi na isije ikapoteza ile morali tuliyokuwa nayo, kwa sababu hiki kilio Mheshimiwa diwani mmemsikia analalamika kila anaposimama yeye ni dada poa tu. Sasa hatuwezi kuwa ajenda ya Kitangiri ikawa tunajadili jambo la dada poa tu. Tuna mambo mengi ya msingi ambayo tunapaswa kujadiliana nayo. Umenielewa mzee?
Mimi nitakachoanza nacho ni kile ambacho umekitolea utangulizi kwa nguvu ambazo umezifanya. Tumepata tofali, tumepata simenti. Tahakikisha tofali zote 3,000 tumezisomba zimekuja hapa. Lakini vile vile ile simenti ambayo umetueleza kwamba imepatikana mifuko 50 na yenyewe nitahakikisha kwamba nimeileta hapa Kitangiri. Kupitia mtendaji wa kata, naomba utusaidie kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya. Tutahitaji jamii hapa itusaidie pakubwa sana. Msingi huu kuufukua ama kuuchimba kadri ya jinsi fundi atakavyoelekeza. Mtusaidie ninyi wana Kitangiri. Lakini asubuhi uliponielekeza mkuu wa wilaya kwamba tunakuja hapa, niliamua kuwachukua watu wa uhandisi pamoja na watu wa idara ya mipango miji. Mipango miji watusaidie kutuelekeza specifically eneo la hapa linaishia wapi, ambao tayari mmeshaona wanazunguka hapa. Kazi hiyo nimeshaanza kuifanya mkuu wa wilaya. Lakini vile vile nimekuja na watu wa idara ya uhandisi kwamba pale tutakapooneshwa kwamba ni hapa sasa, na sisi tutakuelekeza mtendaji wa kata na mitaa yako utusaidie sasa kufukua eneo ambalo watakuwa wameelekeza wahandisi. Lakini vile vile mkuu wa wilaya kama ulivyosema, nitatekeleza, fundi atakuja kujenga hapa. Mkitusaidia kufukua msingi ndani ya siku 7 hii kazi tutakuwa tumeshaimaliza.